Sitaki kuingilia yale ambayo nimeyasema pale kwa sababu tayari TAKUKURU wanafanyia kazi. Lakini mtendaji mkuu lazima ujue huku ndani kukoje. Huku hakuko salama. Najua TAKUKURU atakuja kutupa ripoti na hatua zitachukuliwa. Ngoja nikupe mfano michache nje ya yale yanayofanyika kule. Mimi nataka kukupa mfano tu. CAG hapa alituambia taasisi yetu ilinunua vifaa tiba vya bilioni 9.54 bila mikataba, na sheria za manunuzi ambazo wataalamu wetu waliosomea manunuzi wanajua kwamba lazima tuwe na mikataba, lakini unafanya manunuzi bila mikataba, unatumia fedha kama bilioni 9.64 bila mikataba. Kuna malipo yalifanywa bilioni 3.52 yalifanywa kwa wazabuni 6, tena kwa fedha taslimu kununua madawa bila kufuata utaratibu, hiyo mikataba wazabuni. Lakini pia hata bodi ya zabuni haina taarifa iko, na bei yenyewe ya kununulia inaonekana ni kubwa. MSD wewe kufanya malipo hapa ya awali ya bilioni 14.89 kwa wazabuni watano. Mzabuni wa kwanza ni kiwanda chetu Keko. Mzabuni wa kwanza Keko, na ndio mzabuni wa kwanza, lazima atakuwa wa kwanza kila manunuzi. Kuna wakala wa huduma za ununuzi, kuna kampuni inaitwa Nakuroi Investment Company Limited, Technical Services and General Wide Spectrum, bila mikataba wala makubaliano yanayoendeleza msingi wa malipo. Bora hata ingekuwa huyu Keko, kwa sababu kwanza sisi ndio wanufaika. Lakini kuna watu wa nje huku, kuna siku utakuja kushtakiwa, akapandisha bei, wewe ukashindwa kulipa, akasema ndio bei yangu, wewe utambana vipi? Utasema tulikubaliana wapi? Na huku hakuna mikataba. Haiwezekani. Kulikuwa na zabuni hapa 23 zenye thamani ya shilingi bilioni 8 na USD 3,000 milioni 3 zilifanywa nje ya mfumo wa ununuzi wa TANEPS ambao ulisimamiwa na PPRA. Hicho ni kinyume cha matakwa ya sheria ya ununuzi ya mwaka 2021. Na kupa picha tu ili sasa unapoingia huku ujue kinachoendelea. Lakini ile tume itakusaidia zaidi. Kulikuwa na manunuzi ya liquid syrup kwa kampuni ya Manufacturing and Filling Production Line ya China milioni 898. Hata bodi haikujua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, jua kwamba kuna vitu vitakuwa vinakupita juu juu. Lazima tuwe strict. Hapa pana shida. Sasa kama bodi inapitwa, sasa nini function ya bodi? Kwa hiyo hilo litafanywa kazi, na kwa sababu TAKUKURU wapo, waendelee na kazi yao. Yeyote ambaye amehusika kwenye ubadhirifu wa fedha, hatua kali zichukuliwe dhidi yake, na matokeo yakishatoka itatusaidia pia kusafisha MSD ili mtendaji mkuu aliyeingia sasa, pia mwenyekiti wa bodi na bodi yake waanze fresh na MSD na mipango yao mipya. Hii ni muhimu sana. Na Mheshimiwa Waziri, najua taarifa ile ikifika itakuja mikononi mwako, basi usafi huo uliosema, ulioahidi ufanyike. Hatuwezi kubaki na watu ambao wakati wote wamekuwa wakipelekea image mbaya MSD yetu. Dawa ziendi wilayani, dawa ziende kwenye vituo vya afya. Vituo vingi pale vimebaki. Uwekezaji mkubwa umefanya. Ili mradi Mheshimiwa Rais ameshaonyesha njia, sisi tunamsaidia na sisi lazima tufuate hiyo. Ndio utaratibu. MSD kwenye eneo hili bado kuna udhaifu kwa upelekaji dawa baada ya kuwa sisi tumelipwa kabisa. Lazima mjipange vizuri. Sasa kumbe baadaye tunakuja kupata kujua kumbe idara hii ya manunuzi na watu ambao hawana sifa ya kufanya kazi kwenye kitengo hicho. Idara hiyo ya manunuzi, wale waliokuwepo wote pale ni wafamasia, sio watu wa manunuzi. Kwa hiyo mmewapa shughuli ambayo si yao. Na uzuri hii chombo cha professionalism kilishakuja hapa na mkurugenzi wamekuandikia uondoe, ukishawaondoa.
Hawa hapa.
Utekelezaji umeshaanza.
Kuna mtu anaitwa Majaliwa huko. Majaliwa Malasa Mtoroki. Huyu hana sifa ya kuwa kwenye idara ya manunuzi, tena ndio mkurugenzi mkuu. Na haya yote haya yanayozungumzwa hapa ni eneo mtu wa manunuzi tu. Hawa wote watu wa manunuzi na idara ya fedha. Sio tu idara ya manunuzi ya hapa MSD, ni idara zote za manunuzi kwenye wizara na taasisi za serikali. Hiyo ndio weakness kubwa. Unakuta zabuni zimetangazwa hapo, mizengwe ni mingi, anatafuta mtu wa kupewa. Na wakati mwingine hawa hawa ndio wanatoa mwelekeo wa bei ya serikali kwenye mradi huo, ili huyo anemtaka ndio aje kushinda, lakini wakati mwingine hana sifa ya kupata hiyo kazi. Kama kweli nyie wale wataalamu wetu ni professional kwenye hili eneo, na professional ina miiko yake, mpaka ikaunda chombo kinachosimamia miiko ya profession hii au taaluma hii. Alafu watu wa namna hii tunakuwa nao, hatupaswi kuwa nao. Nilimuuliza pale mtendaji wetu, alikuwa anasema mimi ni miongoni mwa waliokwenda China. Nikamsisitiza ni wale watatu, akasema ndio. Walienda China kwenda kujadiliana. Hii itakuja kuwaingiza kwenye matatizo makubwa. Watumishi watatu mnatoka hapa mmekaa siku 61 China. Miezi mingapi? Kwenda kujadiliana tu. Itawaingiza kwenye matatizo makubwa, kwa sababu China sisi tuna balozi. Kama mnahitaji kujua kama kuna viwanda mnaweza kufanya navyo visi kazi, mwachie kazi balozi wa Tanzania aliyoko nchini China, hivyo hivyo kwa nchi nyingine, afanye hiyo kazi. Na sasa mkitangaza zabuni inakuwa mzuri zaidi, kwa sababu makampuni yatajitokeza yenye interest ya eneo hilo, kwenu hiyo inakuwa rahisi. Sasa nyinyi mmesafiri, mmeenda kukaa huko siku 61, ndio mnaanza kupita wapi jamani kuna kiwanda hiki. Sasa kwa nini unasema unauliza uliza hivyo nawe mgeni utapata siku ngapi? Ndio kwa sababu mmetumia hela nyingi kukaa kule siku 61. Huo sio utaratibu. Ungeniambia mmeenda training sawa, lakini mmeenda kujadiliana na mmeenda kwa mara ya kwanza, wala mkuwajua ni wanani. Maana ndio mmeenda kuwatafuta mwanze kujadiliana nao. Nani aliwaambia kama wapo? Wale wale balozi yetu kule ingefanya kazi hiyo. Sema sisi tunahitaji vifaa hivi, tutafutie viwanda. Ndio kazi yao mabalozi wetu kule. Wangetafuta wao makampuni yote, tena wangeingia kwenye profile ya nchi, wangeona makampuni yote, wao wangeenda awali kwenda kuangalia, wangetuambia tumepata makampuni matano. Nyie mnatoka hapa mnakwenda huko, mnajua ndio kujadiliana na makampuni matano. Sasa nyie mmeenda mjui kama makampuni yapo, mmesema mnaenda kujadiliana, ndio mmeenda kwa mara ya kwanza. Alafu mmekaa siku 61. Kwa hiyo mmetumia milioni 200 zetu 15, wala mkiwa mjui mnaenda wapi. Alafu management haijui. Sasa si haijui vipi hapo? Na bodi ya wadhamini mlijituma wenyewe au mtu mmoja tu aliwaambia nenda? Kwa nini management isijue? Maana walikuwa wanahojiwa na wasema hawajui. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, niliona bora nikwambie hayo ujue yanayoendelea.